Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza popcorn za rangi ama zenye rangi ama bisibisi za rangi. Kama mnavyoona hapo, nitatumia mafuta ni kama kijiko kimoja cha mafuta ya kula, alafu nitaweka popcorn nusu kikombe. Utachanganya vizuri. Hizi za mara ya kwanza hapa ninavyotengeneza ni plain, ni zile ambazo hazina rangi. Nitaonyesheni kwanza jinsi ya kutengeneza hizi ambazo hazina rangi, alafu tutaanza kuziweka rangi. Kwa kama mnavyoona hapo, nimeshawasha jiko, kwa zinaendelea kupata moto. Ni mafuta tu na hizi na ya mahindi ya popcorn. Umeona kama ukishaanza kuona kama moja imeshaanza kupasuka vile, utafunikia ili zisiruke zikamwagika ama usiungue pia. Kwa hiyo utafunikia vizuri, utaenda kuacha ziendelee, yale mahindi ya popcorn yaendelee kuwa popcorn. Kama mnavyoona hapo, baada ya muda kidogo tu utasikia ile sauti inaanzaga taratibu, afu inakuwa inaongezeka ile sauti ya kupasuka kwa popcorn, alafu inashuka chini inapotelea. Ukishapotelea utaona kabisa popcorn zako ziko tayari kama hivyo hapo. Hizi ndo zile za kawaida ambazo hazina rangi. Baada hapo nitazitoa, nitaziweka pembeni kwenye bakuli. Nikishaziweka hapo kwenye bakuli, unaweza ukanyunyuzia chumvi wakati huu. Unaweza ukatumia chumvi wakati huu sasa hivi, ama unaweza ukatumia kabla. Baada hapo nitaanza kuonyesha sasa namna ya kutengeneza za rangi. Nimeweka tena mafuta. Haya ni mafuta ya kawaida tu, mafuta ya kupikia. Alafu nikaweka kijiko kimoja tablespoon ya mahindi. Hayo sio mahindi ya kawaida, wala sio yale mahindi ya njano, haya ni mahindi ya popcorn. Ukienda sokoni ulizia hivyo. Alafu nikaweka tena kijiko kimoja cha sukari, kijiko cha chakula. Alafu nitatumia rangi. Hii rangi niliyotumia hapo ni gel, ni rangi ya gel ambayo niliweka matone kama 4. Lakini sio lazima kuweka 4, niliona kwamba rangi ilikolea sana. Kwa nadhani mawili matatu yanatosha ukiwa unatumia rangi ya gel. Baada ya hapo sasa utaanza kuchanganya vizuri ile rangi ishike vizuri na sukari. Utaendelea kuchanganya, utaona ile sukari inayayuka. Moto ukiwa utakuwa unacheza na moto, jitahidi kucheza na moto kwa sababu sukari inaweza ikaungua. Kwa hiyo unajua unajitahidi kucheza na moto, unaweka saizi ya kati, unapunguza hivyo. Yakishaanza hivyo kupasuka utafunika haraka. Hii ni kama ni shira, ni syrup. Kwa hiyo hakikisha unafunika haraka, la sivyo ikiwa inaruka hivyo itakuunguza. Alafu unajua sukari ikishakuwa imeyayuka, ikikuunguza inakuunguza vibaya sana, yani inaunguza vibaya. Kwa hakikisha unafunika. Ukishafunikia utachukua ule mfuniko, utakuwa unachanganya hivyo. Hakikisha unachanganya hivyo ile sukari, ile shira kwa kule chini isiungue, yani iwe inajipakia kwenye zile popcorn zinavyopasuka kama hivyo hapo unavyoona. Nitaitoa, nitaweka tena pembeni kwenye hichi kibao, nitachanganya tena. Wakati huu bado sinakuwa bado ni ya moto, utachanganya tena vizuri. Usipokuwa unachanganya hivyo wakati inaendelea kupasuka, ile sukari kwa chini itaungua yani. Lakini ukiwa unaendelea kuchanganya kwa zile popcorn zinapasuka, unakuwa unazipa rangi. Kama mnavyoona hapo, tunakuwa tumemaliza kuweka rangi ya nyekundu, tutaweka pembeni. Baada ya hapo nitaonyesha namna ya kutumia rangi ya unga. Najua rangi ya unga ndio unaweza kuipata kwa urahisi sana, lakini hata kama ukitumia gel ni vizuri zaidi zaidi, lakini unajua tena huku kwetu kupatikana kwa gel kwanza ni gharama pia na sio rahisi kama rangi za unga. Kwa kama nitarudia vile vile, lakini muda huu nitatumia rangi ya unga. Nitatumia hiyo rangi ya orange. Nitachanganya vizuri tena, kisha unachanganya vizuri na sukari. Alafu hapo kwenye video utaiona hii rangi ya orange inakuwa inaonekana kama nyekundu, lakini sio nyekundu. Hata mwenyewe nilikuwa Through camera inaonekana kama ni nyekundu, lakini sio nyekundu, ni rangi tofauti kabisa, ni ya orange. Kwa hiyo utaichanganya vizuri hiyo rangi na sukari. Utaona sukari inayayuka pale. Ukishaona popcorn moja tu imeshaanza kupasuka, utafunikia. Kama nilivyowaambia, usije ukajiunguza na hii sukari iliyoyayuka, inaunguza vibaya. Naongea speaking from experience kwa sababu nimeungua hata hapa tayari. Kwa hiyo jitahidi unafunikia. Unaona rangi kabisa zinakuja kwa hapo juu, kwa hiyo hakikisha utakuwa unachanganya hivyo vizuri ili isiungue kwa chini. Hapa katika hii ya unga utaona kuna kidogo ilikuwa imeanza kuungua kwa chini, nitawaonyesha. Baada hapo utatoa, utaweka pembeni, labda kwenye meza, sehemu yoyote ambayo ni nzuri. Na kumbuka hii sufuria ni ya moto pia, utachanganya tena vizuri. Mimi napenda ziwe hivyo, isiwe imekolea kama ile ya nyekundu, iwe ina nyeupe, ina na rangi rangi kama zile zinazouzwa njiani zinavyokuwa kama hivyo. Sema hizi kama nilivyowaambia, baadhi zilikuwa shira ilikuwa imeanza kuungua. Kwa hiyo kwa makini sana shira huo unachanganya, yani unachanganya ili popcorn zinavyopasuka ile shira iwe inapakika kwenye zile popcorn. Sasa kama mnavyoona hapo, kwa hiyo nina hii kama nilivyoonyesha ni rangi ni ya orange hii. Kwa hiyo kuna hiyo ya orange, kuna nyekundu, kuna na hizo nyeupe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana kwa juu channel yangu. Na pia kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.